Na serikali ya kaunti ya Kirinyaga imeongeza mashine nne za ziada za kusafisha damu katika hospitali ya matibabu maalum ya Kerugoya katika juhudi za kukabiliana na magonjwa ya figo. Mwanachama wa kamati tendaji ya kaunti katika huduma za matibabu, afya ya umma na usafi, George Karoki, anasema kuwa kitengo cha figo kilikuwa kikitegemea mashine mbili kuhudumia wagonjwa 10 na kufanya takriban vipindi 20 vya matibabu kwa wiki. Lakini baada ya kupokea vifaa vipya, kituo hicho sasa kinaweza kukidhi matibabu ya wagonjwa kati ya 30 na 40, kufanikisha vipindi 60 kila wiki na angalau vipindi 300 vya matibabu kila mwezi.
We are quite grateful and happy because the machines are now digital machines, which after a patient has been treated or dialyzed, the machine will automatically go off and give an alarm so that the doctor or the nurse who is taking care of the patient will be in a position to go and remove that particular patient and get to the next patient.
The machines came this week, and the team which brought the machines has trained us on how to use the new machines. And we are glad that our patients have come back. The ones we had transferred out, they have started coming back. Before the machines came, we had two machines which used to do around 4 sessions per day. But currently with the 6 machines, we are able to increase the numbers to meet the demand of our patients.